Ni hatua kwa hatua, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel. Hatua kwa hatua leo inakupeleka mpaka Geita, eneo la Butundwe, mtaa Butundwe Mashariki, na hapa pana sikukuu za vibanda, nami naelekea hapo nione nini watu wa Mungu katika kambi hili watajifunza kusikia kwamba sisi tu wasafiri, si wakazi katika dunia hii, tunasafiri kwenda mbinguni na siku moja tutatulia. Oh, habari rafiki, mnakwenda kwenye kambi? Kayenze. Basi naomba tuambatane. Nimepewa na mua na marafiki. Marafiki hawa wanatumia punda kusafirisha mizigo kwenda mpaka katika kambi la Kayenze. Tunatambua kabisa punda hubeba mizigo. Hata wakati wa Yesu walibeba mizigo na ni chombo cha usafiri. Hapa ndani kuna kuni, hapa ndani kuna viti, hapa ndani pana vyakula. Asante kwa mua. Wewe uliyeko Dar es Salaam, Manzese, kwenda kwenye kambi unapanda daladala, magari. Sisi hapa tunao punda wanatupeleka. Hapa tunapita katikati kabisa eneo la kanisa, tunaelekea eneo la kambi kuweka mizigo tayari kukambika. Nami nitakuwa mmoja kati ya watu waliokambika hapa kwa muda wa siku 7 kama vile Biblia ilivyoagiza, kuketi, kuifunza, kusikia Mungu anataka nini. Hapa ndipo sikukuu za vibanda zinafanyika. Watu wataweka mahema, watu wataketi, watu wataishi. Na tayari naona wenyeji wamekuja kutupokea. Habari za hapa?
Nzuri kaka, habari za leo?
Safi, mnaendeleaje?
Salama sana.
Hongereni kwa kambi.
Nashukuru sana kakangu.
Haya, huyu ni mmoja kati ya watu waliotupokea kwa ajili ya makambi.
Karibu sana.
Utasikia mengi kutoka kwake na kwa watu mbalimbali waliojiandaa kwa ajili ya kambi hili la mwaka 2019 hapa Kayenze.
Ninaitwa Ezekiel Izengo, natokea kanisa la Mlimani, mtaa wa Butundwe Mashariki. Tuko hapa kwa ajili ya programu nzima ya makambi. Sasa ni mwaka huu kambi hii itakuwa ni kambi la pekee sana. Watu wamejiandaa vizuri kwa ukambikaji. Unavyoona hivyo watu wamejaa hapa na shughuli mbalimbali. Wengine wanakambika hapo, wengine wanajiandaa kwa ajili ya mapishi mbalimbali. Lakini kwa kweli mwaka huu kambi hili litakuwa ni la pekee sana. Tumejipanga vizuri, kwa hiyo baraka za Mungu zitakuwa juu yetu kila mmoja wetu. Karibuni sana, karibuni wote, wageni wote na wenyeji wote kwa kambi hili la mwaka huu 2019 hapa Kayenze, mtaa Butundwe Mashariki. Karibuni sana.
Mtaa wa Butundwe uko katika ukanda wa maeneo ya North Tanzania Union. Tuna furaha kuwa katika ukanda huu, maana huu ukanda unatambulishwa kama ukanda wa dhahabu. Na katika ukanda wa dhahabu tunakutana na kitu kinachoitwa mkoa wa Geita. Mahali hapo ninakusogeza karibu kupata mtaa wa Butundwe. Katika mtaa huu ndani ya mkoa wa Geita tuko katika wilaya ya Geita vijijini. Unapofika Geita vijijini unakutana na mtaa wa Butundwe ambao umo ndani. Mtaa huu historia yake iko hivi: umetengwa mwaka 2017 mwezi wa 8. Na baada ya kutengwa umetengwa ilikuwa na makanisa 11. Makanisa 11 hayo mpaka sasa tumezaa makanisa 6. Mtaa huu unaunda makanisa 16 na moja limeenda mtaa wa Betheli. Kwa ujumla mtaa wa Butundwe umeundwa na washiriki wanaompenda Mungu. Tuna eneo lililozunguka mtaa wa Butundwe, tuna ziwa, wapo washiriki ni wavuvi, lakini bado kuna eneo ambalo lina kilimo maalum cha umwagiliaji, mpunga wanalima sana, hususan hapa Kayenze. Lakini tuna washiriki ambao ni wachimbaji. Tuna wachimbaji wa dhahabu hususan katika maeneo ya Nyakabale pamoja na eneo la Mgusu. Washiriki hawa wanampenda Yesu kwa namna gani? Kutokea Ijumaa washiriki wako kambini, wameshafika baadhi yao, na wachimbaji wameacha shughuli za uchimbaji. Wakati watu wengine wakichangamkia dhahabu, hawa wamesema Mungu wetu tunamfahamu, acha tuache dhahabu kwanza, twende tukasikilize Mungu ambaye anamiliki dhahabu na anazo yeye. Tumetawanyika na kualika wakazi wa eneo hili la Salagurwa zaidi ya familia 200 na wako tayari na wengine wameendelea kuja. Na hivyo tunaamini ya kwamba mwishoni mwa makambi haya tutakuwa na watu wengi watakaobatizwa na kumkiri Bwana kama mwokozi wa maisha yao.
Mimi ni Edward Dutwa, ni meneja wa kambi msaidizi. Kwa niaba ya kambi la Kayenze mwaka 2019 nina usimamizi wa kutengeneza kivuli kwa niaba ya washiriki kukaa na kusikiliza kupokea mbaraka wa kambi la mwaka.
Kama unavyotazama, unavyoona watu kwa wingi walivyohudhuria, ni kuonyesha ya kwamba wamekuja katika sikukuu ya Bwana, sikukuu ya vibanda ambavyo inapatikana mara moja kwa mwaka. Lakini katika kambi hili tunayo kauli mbiu. Kauli mbiu au moto wa kambi ya kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye, tumika uheshimiwe na Bwana.
Mi naitwa Esther Yakobo, ni Mwadventista Msabato kanisa la Miembeni. Nimehudhuria makambi ya hapa Kayenze tangu mwaka 2004 hadi leo nimefikia kambi la mwaka 2019 nikiwa mzima, na mpaka sasa ninamshukuru Mungu, ninafurahi. Na pia mimi ni mwimbaji wa kwaya ya kanisa la Miembeni na ninaimba sauti ya kwanza. Hivyo ninazidi kumshukuru Mungu.
Nashukuru sana kwa viongozi walio juu, maana kambi hili limeanza kwa mara ya kwanza maeneo ya Shepherdess, kumbukumbu ya wake za wachungaji waliokuja na kufanya kazi mahali hapa kwa muda wa wiki 2 na wakaacha jengo, na jengo lenyewe ndio hilo hapo, jengo zuri limeendelea kumaliziwa na tunaendelea kushughulika. Kwa hiyo tumeona tulete mahali hapa. Sambamba na hilo, tunatuma salamu zetu kwa kiongozi wa Union. Baada ya kufika mahali hapa na kuweka jiwe la msingi, alituongezea eneo ambalo eneo hili ndio tumekaa kulitumia kwa kambi, eneo lililo na miti mizuri, kijani kizuri. Kwa kweli tunashukuru sana.
Napenda nimshukuru Mungu kwa kweli, maana ni miaka 16 tangu nilipokuja katika kambi la Kayenze hapa mwaka 2003. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yawezekana mwaka ule ujumbe niliokuwa nao kuna kitu ambacho nilistahili kukisema na sikukisema, na Mungu akaona baada ya miaka 16 sasa kila ambacho sikukisema sasa ndio nakuja kukisema. Mungu amenipatia nikiseme kwa watu hawa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimefurahi kwa sababu nakutana na ndugu zangu wale ambao kwa wakati ule waliamini. Mungu amenifanya kuwa Paulo kutembelea tena maeneo haya. Hii ni bahati ambayo na ni upendeleo ambao kwa kweli huwa hautokei hivi hivi. Kurudi kwenye kambi kwa mara ya pili ni upendeleo wa pekee, na kwa hivi namshukuru Mungu sana. Kwa hakika nimefurahi. Wale watoto nilioacha wadogo, miaka 16 si haba, waliokuwa wasichana wadogo, wengine leo ninaambiwa wameolewa. Waliokuwa vijana wadogo, wengine wanaambiwa wameoa. Lakini walioamini katika mahubiri hayo wako leo hapa wanafurahi na kushangilia. Ni upendeleo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Kwa macho yako mwenyewe umeona jinsi ambavyo sikukuu za vibanda zinavyofanyika hili eneo la Butundwe, ambapo watu wamejenga eneo kwa ajili ya makazi, sehemu ya kulala, sehemu ya kuhifadhi chakula, nguo zao, na hapa wanapika. Utaona hata hili nalo mtu mwingine angali anamalizia kujenga na kuni zake zimekaa hapo, sufuria, ndoo, na hata watoto wadogo wanaangalia wakisubiri eneo lao lifunikwe kwa uzuri. Hapa sasa kwa siku 7 watu wataketi kujifunza kusikiliza. Hili eneo ni karibu tu na eneo ya mkutano. Unaweza kusikiliza wakati unaandaa chakula, kujifunza juu ya ukuu wa Mungu, kujifunza nini Mungu anataka wafanye, kujifunza na kukumbuka kwamba hapa duniani tunapita. Hivi ni vibanda vya muda, tunapita, makazi yetu ni mbinguni. Utagundua kabisa kila mtu anafurahia kuwa katika makambi, si mtoto, si wazazi, hata wazee. Hata utaona kuna wengine nao wanaendelea kuongea, wakifurahi kukutana baada ya siku nyingi, wakikutana eneo la makambi, wanabadilishana mawazo, wanafurahi, wanakumbushiana. Hii pia ni sehemu ya pekee katika mikutano ya sikukuu za vibanda. Na hapa katika eneo hili ndipo watu wataketi katika vivuli kusikiliza, kujifunza, kusikia habari za Mungu, kusikia Bwana akinena nao kwa wakati mwingine. Bila shaka umeona wenzetu wanavyofanya makambi, na nimepata fursa ya kuhudhuria makambi haya. Kwa kweli watu wanamtafuta Mungu kwa kuacha shughuli zao. Kwa muda uliosalia, napenda nikupatia nafasi nyingine kutazama nyimbo hizi zilizoimbwa katika radha aina yake katika eneo hili na mtaa huu katika kambi la mwaka 2019 hapa Kayenze, mtaa wa Butundwe. Endelea kubarikiwa.
Furaha isiyo mwisho tukiwa naye Mungu wetu aliyetuumba, tutakuwa na furaha isiyo mwisho tukiwa naye Mungu wetu aliyetuumba. Mungu na atusaidie, Mungu na atusaidie.
Ninaangalia nayaona kwa mbali,
Ninatazama nayaona kwa mbali, makao mapya yameandaliwa. Imani zetu na matendo yetu yataturuhusu kuingia jijini. Imani zetu na matendo yetu yataturuhusu kuingia jijini. Mji ule kiumbe kilicho kinyonge chenye dhambi hakitaukanyaga kamwe. Mji ule kiumbe kilicho kinyonge chenye dhambi hakitaukanyaga kamwe. Mungu na atusaidie, Mungu na atusaidie.
Tutaimba wimbo tukiwa safarini,
Na wimbo mpya wa washindi wa dhambi tutauimba huku tukienda. Wimbo wa Musa na wa Mwana-Kondoo, washindi wa dhambi watasimulia. Wimbo wa Musa na wa Mwana-Kondoo, washindi wa dhambi watasimulia. Tukifika Yesu atatukaribisha, ingieni washindi mmebarikiwa. Tukifika Yesu atatukaribisha, ingieni washindi mmebarikiwa. Mungu na atusaidie, Mungu na atusaidie. Anguko la Adamu pale Edeni lilizisikitisha mbingu kwa huzuni. Mbinguni wote wakawa kimya, wakiombolezea dhambi. Mbinguni wote walinyamaza kwa huzuni, dhambi ilipoingia pale Edeni. Mbinguni wote wakawa kimya, wakiombolezea dhambi. Mbinguni wote walinyamaza kwa huzuni, dhambi ilipoingia pale Edeni.
Yesu akielezea kisa cha ukombozi mbele ya malaika wakiwa mbinguni, nyuso za mbingu zikiwa kimya, malaika wakiomboleza, nyimbo zilikoma kuimbwa kwa muda mchache, wakitafakari kisa cha ukombozi. Nyuso za mbingu zikiwa kimya, malaika wakiomboleza, nyimbo zilikoma kuimbwa kwa muda mchache, wakitafakari kisa cha ukombozi. Nani atakwenda kukomboa wanadamu? Swali liliulizwa, mbingu ziko kimya. Nitume mimi Baba, nitume. Yesu kashuka kutukomboa. Nyota za asubuhi ziliimba kwa furaha, malaika mbinguni walishangilia. Nitume mimi Baba, nitume. Yesu kashuka kutukomboa. Nyota za asubuhi ziliimba kwa furaha, malaika mbinguni walishangilia.
Ulimwengu ulipozama dhambini, mwanadamu akakosa tumaini na kuokoka, akawa chini ya himaya ya Shetani. Sauti ilisikika juu mbinguni, je, mtume nani huko duniani? Naye ni nani ajaye kwenda amkomboe mwanadamu? Ulimwengu ulipozama dhambini, mwanadamu akakosa tumaini na kuokoka, akawa chini ya himaya ya Shetani. Sauti ilisikika juu mbinguni, je, mtume nani huko duniani? Naye ni nani ajaye kwenda amkomboe mwanadamu? Ni Yesu aliyetukomboa, kanyenyekea hata mauti,
Ni mauti ya msalaba.
Akashinda kifo, akafufuka. Sasa yuko mbinguni anatuombea ili dhambi zetu zitoweke. Ni Yesu aliyetukomboa, kanyenyekea hata mauti,
Ni mauti ya msalaba.
Akashinda kifo, akafufuka. Sasa yuko mbinguni anatuombea ili dhambi zetu zitoweke.
Tumehakikishiwa wokovu kwa kupitia matendo yake Mwokozi. Mlango wa rehema uwazi, atakaye aingie. Upendo wa Yesu hauna mfano, alivyoteseka kwa ajili yetu, kupigwa kwake na kifo chake, mimi na wewe tuwe huru. Sasa tumehakikishiwa wokovu kwa kupitia matendo yake Mwokozi. Mlango wa rehema uwazi, atakaye aingie. Upendo wa Yesu hauna mfano, alivyoteseka kwa ajili yetu, kupigwa kwake na kifo chake, mimi na wewe tuwe huru. Ni Yesu aliyetukomboa, kanyenyekea hata mauti,
Ni mauti ya msalaba,
akashinda kifo akafufuka. Sasa yuko mbinguni anatuombea, ili dhambi zetu zitoweke. Ni Yesu aliyetukomboa, kanyenyekea hata mauti,
ni mauti ya msalaba,
akashinda kifo akafufuka. Sasa yuko mbinguni anatuombea, ili dhambi zetu zitoweke. Ni Yesu aliyetukomboa, kanyenyekea hata mauti,
ni mauti ya msalaba,
akashinda kifo akafufuka. Sasa yuko mbinguni anatuombea, ili dhambi zetu zitoweke. Je, wajua habari za kwaya tano zinazoimba kule juu mbinguni? Zinaimba imba imba ha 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 kule mbinguni. Mbinguni tunazo kwaya tano, twataka tukutambulishe. Tega sikio upate kuzijua kwaya hizo zinazoimba mbinguni. Kwaya ile ya kwanza ni ya wale viumbe wanne, viumbe wenye viumbe wakiwa na mabawa sita, wamejaa macho macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema Mtakatifu. Kwaya ile ya pili huimbwa na wazee 24 wakiwa na mada tofauti. Mada yao kuu ni kumsifu Mungu, kumsifu, kumsifu, kumsifu mbele ya kiti cha enzi.
Kwaya ile ya tatu
24.
Oh, nao waimba wimbo huo mpya wakisema, wewe wastahili kukitwaa hicho kitabu.
Na kuzifungua mihuri zake.
Oh, nina habari za kwaya ile ya nne, ni ya wale malaika walioko mbinguni, hesabu yao ni 10,000 mara 10,000, na waimba utukufu wake Bwana wakisema kwa sauti kuu, wastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea utukufu,
uweza nazo nguvu.
Nalitafakari nilipoona kwaya ile ya tano itakayoimba wimbo mzuri, ni wimbo wa Musa na mwana-kondoo.
Tutauimba kule mbinguni.
Oh, tutaimba imba kule mbinguni,
imba imba mbinguni tukipiga tarumbeta. Wimbo, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Wimbo, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Wimbo, wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Mungu wetu ni mwema, ametupatia siku ikawa asubuhi, ikawa jioni, hata katika uumbaji. Kama ilivyokuwa mwanzo wa kipindi hiki, ndivyo inavyofikia tamati ya kipindi hiki. Napenda nikutakie heri na baraka za Bwana unapoendelea kufuatilia matangazo haya, tukijua kabisa kwa kuangalia matangazo haya kuna jambo utajifunza, kuna jambo litakusogeza karibu sana na Bwana. Kwa niaba ya timu nzima ya Ntuku Media na mwandaji wa kipindi hiki Daudi Matiko, na kutakia heri. Namshukuru sana mpiga picha wangu Faza Bulengela kwa kazi hii nzuri. Mungu akubariki, endelea kubarikiwa unapotazama matangazo haya. Mimi ni Bulengela Junior Uncle B na kutakia heri na baraka za Bwana. Bye.